Kwa jina naitwa Salum Ahmed Salum aka Cheda. Tumejipanga vizuri kama shabiki wa BOT. Tunahamu nao sana Skyway kwa sababu tumecheza mechi tatu zote tumetoka na draw. Tunahamu sana, naomba mashabiki wenzangu wote kutoka Kwani pamoja na Skyway Magomeni, siku ya tarehe 6 mwezi wa 7 tukutane Mau saa 10 jioni. Mechi ni moja tu, BOT versus Skyway, Asomana Ebejiwe. Tunaomba mashabiki wote wa BOT, kama tunasema BOT ni mbwembwe, basi mbwembwe kweli zifanyike. BOT mbwembwe for life, tuko pamoja, hatuna mbambamba. Tukutane Mau tarehe 6 mwezi wa 7. Burudani kama BOT zitakuwepo kwa sababu zinaitwa BOT mbwembwe for life, mbwembwe hapa ndo kwake. Burudani zote zitakuwepo, vijora, Kigoma, mdundiko kama kawa. Tunawaambia Skyway wajipange, waje tena wajipange kweli kweli, si hatuna mbambamba. BOT mbwembwe for life. Hii mbwembwe kweli, hatubahatishi, tunamaanisha tukisema mbwembwe.
Kwa majina anaitwa Amori Sakali almaarufu Paki. Sisi kama mashabiki wa Skyway, kwa jinsi ambavyo tulivyojipanga, naamini watu wote watafurahika watakaokuja katika ule uwanja wetu. Bila kusahau Zanzibar hii Skyway inajulikana kwa jinsi gani mashabiki wanavyoweza kupendezesha uwanja. Alafu zaidi na zaidi tutajitahidi sisi tufike mapema uwanjani ili kuweza kuwahimili hawa jamaa wanaojiita BOT Mbwembwe. Sasa wao kama wana Mbwembwe, sisi ndio Skyway mauzo, yani wenye mauzo yetu hapa mjini watakuja kukiona hiyo siku ambayo ya tarehe 6 hapo uwanjani. Kiufupi sisi tushawafunga kwa sababu tumeanza kuwafunga kwenye mashabiki. Jezi zetu kama unavyoziona, jezi zetu nzuri. Sasa hayo mauzo ndio yanaanza hapa kwenye jezi. Alafu cha pili ndio kwa uwanjani sasa. Timu yetu tunaiamini, mashabiki tupo vizuri kwenye kushangilia, alafu timu yetu ipo vizuri sana. Yaani ukiangalia kwa jinsi ambavyo muunganyiko uliokuwepo katika maskani ya Skyway kwa wachezaji pamoja na mashabiki, mimi naamini jamaa washakufa. Kwa sababu kwanza wao wenyewe wapo hoi huko waliko. Kila time wanajiuliza, hawa vipi hawa? Hawa vipi hawa? Ehe, cha msingi nadhani washabiki wengi ambao ni wa Skyway pamoja na wa Skyway wajitahidi tarehe 6 wafike mapema pale. Sisi tutajitahidi kufika mapema uwanjani ili kuweza kuweka burudani, kwa sababu kama wanavyotujua wauza njugu, mishkaki, mayai wanatujua vizuri Skyway kazi yetu. Siku hiyo nadhani waje na mayai ya kutosha, mishkaki ya kutosha pamoja na njugu za kutosha. Sisi kama kawaida yetu bao tunamwaga njugu uwanjani. Nadhani wanatuelewa kwa wale ambao si wageni na Skyway.
Wana washabiki wa timu ya Skyway wajipange na nini siku hiyo?
Sisi kama mashabiki tumejipanga na mchezo wetu huu mkubwa kabisa. Tumejipanga kuja kuisapoti timu yetu ya BOT, pia kuja kusapoti michezo. Unajua tunaelekea kipindi cha uchaguzi, michezo ni mojawapo ya kitu cha kuhamasisha mambo yaendelee. Lakini kikubwa zaidi, timu yetu ya BOT ni timu kubwa sana, ina wachezaji wengi wakubwa wazuri wanaofanya vizuri katika ligi yetu ya Tanzania. Wako wanatoka sehemu mbalimbali nje na ndani ya ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunawakaribisha watu kwa wingi waje waangalie mpira mzuri, mpira una ukakasi, mpira wa biriani, mpira tamu kabisa, wanakaribishwa. Mashabiki kitu ambacho wakitegemea kwanza kuona wachezaji wapya ambao hawakuwahi kuwaona. Yaani na maisha ya wachezaji wakubwa katika ligi yetu ya Premier League ya Tanzania watakuwepo. Sitaweza kuwatajia majina kwa sasa hivi, lakini hiyo ni surprise, ndio maana ikaitwa surprise. Wao wanakaribishwa kwa wingi waje wajionee. Kitu ambacho kipi ambacho wakitegemea kukiona, kwanza wategemee kuona kandanda safi, cha kwanza hiyo ni surprise hiyo ya kwanza. Alafu hizi nyingine ni surprise nyingine nyingi zitakuja zinatoka ndani ya BOT. Na ukishaambiwa BOT ujue ni maana ni Bank of Tanzania, ina maana sisi ndio wenye pesa. Kwa hiyo chochote tunakifanya. Kwa hiyo wanakaribishwa sana mashabiki.
Farhad Saidi, na nimefurahishwa sana kwa hii mechi ambayo itakayokuja hiyo kesho kutwa, Mungu akijalia, na tumejipanga kiukweli, na tunawasubiri hao wenzetu ambao wanaitwa Skyway. Tumejipanga kama jina letu lilivyo BOT, and then tumejipanga kwa wachezaji, kwa watizamaji pia. Hilo si la kuuliza, tumejipanga kwa kila kitu na wanatujua tunaitwa Mbwembwe BOT. Kwa maana hiyo kiukweli tumejipanga, na waje kuangalia au waje kushuhudia hayo tuliyapanga hapo mwanzo.